Leo ni siku yetu ya 35 na leo ni tarehe 6 mwezi wa 8 mwaka ni 2025. Ninaomba leo nitaongea, nilisema sitafundisha, lakini naomba tu leo nizungumze kwa namna ya kutoa ushauri. Naomba tu niseme na sitabezi sana kwa hapa Arusha, tabezi kwa watu wa ulimwengu. Unajua, anasema kama misingi ikiharibika mwenye haki atafanya nini? Anasema kwenye Zaburi ile. Kwa hiyo nitazungumza tu vizuri hapa kwa namna ya ushauri, lakini pia hata na wewe ambaye uko hapa Arusha kwenye audio pia itakusaidia. Bwana asifiwe sana. Kinachotusaidia sisi katika maisha yetu ya kila siku ni kwa sababu ya ushauri. Mimi Steven Jacob ni mtumishi wa Mungu wa huduma ya Kristo. Kilichonifikisha hapa nilipo, kuna ushauri nimepokea mahali, aidha ni kwa Mungu au ni Mungu kupitia mtu. Narudia tena, watu wa huduma ya Kristo Arusha, kwenye audio na kote mnisikilize, lakini pia niwaombe sana watu wa kwenye siasa, niwaombe sana mnisikilize. Mimi ni mtumishi wa Mungu tu wa kawaida, tena ambaye sio mkubwa, mtumishi wa kawaida tu, na hata pia mashauri yangu ni ya kawaida tu, lakini yana msaada mkubwa sana ukiyachukua, ukiyafanyia kazi. Naomba pia ni watu wale wa timu ya Mbowe, wale ambao kwenye uchaguzi ule wa Lissu na Mbowe, alafu Lissu akashinda, pia mnisikilize tu. Hii ni hekima ambayo ninawapa na ni ushauri ambao ninawapa, na watu wengine wote Tanzania, mnisikilize tu vizuri hapa, na Wakristo pia mnisikilize. Ni ushauri mzuri, unajenga na unasaidia. Mwanadamu anafanikiwa kwa sababu ya ushauri. Kuna wakati kabisa mtu unafika akili zimefika mwisho, unahitaji mtu aje akushauri akutoe hapo. Sasa ukipata mshauri ambaye ameletwa na Mungu, umevuka. Ukipata mshauri ambaye hakuletwa na Mungu au hana misingi ya kimungu, umeanguka. Ndio maana wanadamu wote wa rika zote, wa umri wowote, jali sana anayekushauri ametoka wapi, misingi yake ni ipi. Jali sana kwenye maisha. Kuna wakati tu utafika, akili zitafika mwisho. Ipo pale, ikifika mwisho sasa ni Mungu aje akuinue. Anakuinuaje? Kwa mashauri. Sasa washauri wapo. Naomba tuanze na kusoma kitabu cha Wakorintho, alafu baadaye nitasema huu ushauri ni mzuri tu na utatusaidia wote. Naomba tu usiwe na haraka kule kwenye YouTube, usiwe na haraka ya kuforward mbele. Hebu tu nisikilize, maana hii ni elimu. Hii ni elimu ambayo watu wengi hamna. Hebu tu tuanze na Wakorintho wa kwanza sura ya 4 mstari wa 4 hadi wa 5. Tuangalie mshauri wa kwanza, lakini pia nitaiongea pia katika hali ya kibinadamu. Hata yule ambaye haamini Mungu pia itamsaidia. Itamsaidia tu. Hata yule ambaye haamini katika kuokoka pia itamsaidia. Hebu tu nisomee Wakorintho wa kwanza sura ya 4 mstari wa 5, mstari wa 4 hadi wa 5. Hebu nisomee.
Maana sijui sababu ya kujishitaki nafsi yangu,
Huyu ni mtu anajishtaki. Anasema maana sijui sababu ya kujishitaki nafsi yangu. Ehe.
lakini sihesabiwi haki kwa ajili ya hiyo,
Lakini sihesabiwi haki kwa ajili ya hilo, ndio,
ila anihukumuye mimi ni Bwana.
ila anayetuhukumu ni Bwana. Akisema Bwana maanake ni mamlaka za Mungu. Kuna mamlaka za Mungu, kuna mamlaka za nani? Za wanadamu. Mfano mimi kwa mke wangu ni Bwana, kwa maana ya mamlaka za familia yangu nazo mimi. Kwa mimi naweza kuhukumu familia yangu, lakini nikiwa na Mungu nitahukumu vizuri. Endelea.
Basi ninyi msihukumu neno kabla ya wakati wake,
Basi nyinyi msihukumu neno kabla ya wakati,
hata ajapo Bwana,
hata ajapo Bwana. Usihukumu jambo la aina yoyote, subiria wakati ufike ndio hukumu. Tena huo wakati aje Bwana. Endelea, malizia.
ambaye atayamulikisha yaliyositirika ya gizani
Atayamulikisha yaliyositirika gizani,
na Kuyadhihirisha mashauri ya mioyo.
Na kuyadhihirisha mashauri ya nini? Ya mioyo. Bwana asifiwe sana. Wakorintho wa kwanza sura ya 4 mstari wa 4 hadi wa 5, mshauri wa kwanza wa mwanadamu ni nani? Ni Mungu. Tusikilizane watu wa audio, watu wa kule kwenye video, watu wa YouTube na hapa Arusha. Jamani, mimi siongeagi akili zangu hata siku moja, mimi naongeaga akili ya Mungu. Mshauri wa kwanza kutokana na Biblia, Wakorintho wa kwanza sura ya 4 mstari wa 4 hadi wa 5, mshauri wa kwanza anayedhihirisha mashauri nani? Ni Mungu. Mimi Stephen Jacob, mshauri wangu wa kwanza ni Mungu. Mungu ananijiaje mimi kunishauri? Anakuja kwa njia ya mamlaka, analetea watu wenye mamlaka. Kuna vitu watavifanya, vile vitu vitanishauri kwamba kwa sasa uishi hivi, kwa sasa ufanye hivi. Nanisikia vizuri eh? Au atakuja mtu ambaye ana mamlaka fulani, aidha ni mamlaka za Mungu. Atakuja ni mchungaji, ni askofu, nabii, ni mtume, atakuja. Naelewa vizuri eh? Ni mtu mwenye mamlaka za kimungu, alafu atanishauri. Nanisikia vizuri eh? Na huo ushauri utakuwa sio wa kwake aonavyo yeye. Ushauri wa kimungu unaanzia wapi? Kwenye nini? Kwenye maandiko. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo mshauri wa kwanza nani? Ni Mungu. Kwa hiyo haijalishi unapita wakati gani mgumu, tafuta ushauri kwa nani? Kwa Mungu. Naisema hii vizuri, baadaye nitaongea tu vizuri hapa. Kuna watu wanakosea wanakosea kwa sababu wamekosa washauri. Bwana asifiwe sana, haleluya. Kuna mpaka baadhi ya watu ambao pia ni viongozi wanakosea kwa sababu tu wamekosa washauri wema. Haya, mshauri wa kwanza ni Mungu. Wa pili ni Mungu analeta watu wa kushauri. Soma Methali 11 mstari wa 14 hadi wa 15. Hebu soma,
Methali.
tuchangamke jamani. Methali 11 mstari wa 14. Hebu soma.
Pasipo mashauri taifa
Anasema pasipo mashauri. Huyu ni mshauri wa nini? Wa taifa. Pasipo mashauri taifa fanya nini?
huanguka.
Kwa hiyo taifa lisiposhauriwa linaanguka. Mimi Stephen Jacob wa Kanisa la Huduma ya Kristo Tanzania, nisipolishauri taifa langu, taifa litaanguka. Ni bora nikashauri, alafu watu wakaacha huo ushauri, alafu taifa lianguke. Lakini kwa sababu tu tayari ninashauri, basi halianguki. Pasipo nini? Rudia.
Pasipo mashauri taifa huanguka,
Pasipo mashauri, sio ushauri, mashauri, sio ushauri mara moja, ni wingi. Mashauri, taifa huanguka. Malizia.
bali kwa wingi wa washauri huja wokovu.
Kwa wingi, sio kwa mmoja mshauri, kwa wingi wa washauri taifa huja wokovu.
Huja wokovu.
Kwa hiyo Mungu huwa anainua nini? Washauri. Anainua watu kwenye nchi ya Tanzania waanze kushauri, washauri, washauri, jamani, jamani, nchi inakuelekea, jamani, hebu irekebishwe, jamani, nchi iende hivi, nchi iende hivi, taifa liende hivi. Wakati mwingine taifa linaanzia katika ukoo, si ndio? Katika clan, community, jamii. Anakuja mtu anashauri, jamani, jamii fulani au kabila fulani au chama fulani, jamani, acheni hivi, jamani, tembeni hivi. Hawa ni washauri ambao Mungu anawaleta ili nini? Wokovu uje. Washauri wanaletaga wokovu kwenye maisha. Watu mnisikilize, mimi hapa siongei akili zangu, ninaongea maandiko, tena kwa mtu ambaye amefanikiwa sana, anaitwa Solomoni, ndo ametuandikia haya kwamba kwa wingi wa mashauri huja wokovu. Familia yangu inaokolewa kwa sababu kuna watu wamenishauri. Amenishauri huyu wa kwanza, mtu wa Mungu, wa pili mtu wa Mungu. Ushauri ni ule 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 ule, kashauri huyu vile vile, huyu vile vile, huyu vile vile. Ukiendelea jamani, Natoa mfano wa kweli, sawa eh? Kipindi cha aliyekuwa rais wa Tanzania Magufuli, nakumbuka eh? Kabla hajaondoka, si ndio? Eh? Zilitoka nabii nyingi sana, nakumbuka eh? Kila mtu alitoa nabii, jamani, kuna hiki, kuna hiki, sijui bendera nusu mlingoti, jamani, kuna hiki, kila mtu anatoa, anatoa, anatoa. Nini kimetokea? Zile shauri za kinabii hazikufuatwa. Nini kimetokea? Mzee wetu akafanyaje? Akapasa away, akaondoka. Bwana asifiwe sana. Lakini mashauri yale yangefuatwa, yamkini hata leo angekuwa hai. Kuna watu pia wanaanguka kwa sababu gani? Hawafuati mashauri wanaoshauriwa. Hata pia hapa huduma ya Kristo hapa, mkitaka mfanikiwe kwenye maisha, yale ambayo Mungu anawashauri fuateni, mnafanikiwa. Fuateni, fuateni, msio wajuaji, fuateni. Weka ego yako chini, weka utu uzima wako chini, weka vyeo vyako chini, sikiliza mashauri ya Mungu, itakusaidia, utavuka. Ukiyaacha unakaa vile vile. Naeleweka?
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hebu nenda tena kwenye hiyo hiyo nenda sura inayofuata pale ya 15 mstari okay, nenda hapo kwa mstari wa 15 soma, alafu uone kitu hapo. Watu tusiwe na haraka kule kwenye mtandao, usiwe tuna haraka, wewe tu nisikilize, alafu nitasema hapo ushauri wangu tu mzuri tu na utawasaidia. Soma mstari wa 15 pale chini yake.
Amdhaminie mgeni hakosi ataumia.
Huu ni ushauri, amdhaminie mgeni hakosi ataumia. Ehe.
Achukiaye mambo ya dhamana yu salama.
Achukiaye mambo ya dhamana yu salama. Wangapi hapa mnawadhamini wageni? Akisema mgeni ni mtu usiyemjua. Wangapi mnadhamini watu msiowajua? Anasema hivi utaumia. Huu ni ushauri anatoa Mungu kupitia kinywa cha nani? Cha Solomoni, kwamba amdhaminiaye mgeni hakosi afanyaje? Ataumia. Yaani hakosi kuumia. Achukiaye mambo ya dhamana yu salama. Mtu ambaye hapendi kudhamini dhamini yu salama. Anaongelea mgeni kwamba mtu anatakiwa adhamini mtu asiye mgeni. Tunaelewana jamani? Mnisikilize. Nitaongea hapa, nitaongea vizuri hapa, nitaongea vizuri hapa alafu mtaona mnakosea wapi. Kuna vyama leo nitavigusa hapa vya kisiasa, vya upinzani vyote, hata pia tawala nitavigusa hapa. Si mimi nasema, ni maandiko. Mama, naomba turudie mstari tena kwa mara ya pili, Methali 14 mstari wa 15 soma.
Amdhaminie mgeni hakosi ataumia.
Amdhaminie mgeni, mgeni anayekuja kwenye chama mara ya kwanza, alafu anapewa dhamana, chama kitaumia tu, lazima kiumie. Lazima chama kiumie. Nasema tu ni ushauri wa Biblia. Huyo anatakiwa akae kwanza chamani. Jamani, tena kabisa, mimi tarehe 6 mwezi wa 4 niliingia ACT. Nasema leo kuna vitu nimeona kule ACT vinaendelea. Haya, mimi nasema tu kwamba mgeni akija asipewe dhamana yoyote, chama kitaumia, kitaumia. Hata ni CCM pia, amekuja mgeni mara ya kwanza asipewe dhamana, mtaumia. Hata ni Chadema, hata ni Chauma, amekuja mgeni, msimpe dhamana kwanza, mtaumia. Yaani msimpe vyeo kwanza, mtaumia. Ni Biblia hii, lazima itokee, kwa sababu hii ni prophecy, ni unabii, lazima itokee. Watu lazima waumie, kwa sababu mgeni hadhaminiwi, kwa sababu bado hajakinywa chama, yani hajanywa chama, yani hajakinywa. Naelewa vizuri? Kwani watu hamjifunzi? ACT hamjifunzi? Ah, alitoka Lowassa CCM akaenda Chadema. Lowassa amefia wapi? CCM. Chadema walidhamini wageni, wamerudi kwao.
Leo hii mmempokea Mpina. Mimi ni ushauri tu, alafu mnampa jamani mge. Bwana asifiwe sana. Tuendelee, tuendelee, tuache hapo, twende kwenye matokeo, matokeo ya ushauri, matokeo ya ushauri. Soma Methali 15 mstari wa 22. Haya, hii ni Biblia inasema, sio mimi, ni Biblia. Hata wewe pia, mtu wa huduma ya Kristo wa kawaida, umepata rafiki kwa mara ya kwanza, wamfungukia mambo yote, utaumia tu, utaumia tu, utaumia tu. Rafiki umempata kwa mara ya kwanza, ndio muda wiki moja, umemfungukia mambo yote. Kwa vijana, umempata mpenzi, umepata nini nini, msamehe kwa hizo lugha, umpata nini, mchumba au sio mchumba, rafiki wa kike wa kiume, si ndio? Kwa mara ya kwanza unamwambia kila kitu, mimi naishi hivi, niko vile, niko hivi, kila kitu. Utaumia tu, kwa sababu ni mgeni huyu. Acha kwanza umjue, umfahamu kwanza, alafu ndio umwambie "Unajua mimi kweli nina changamoto hii hapa. Mimi kweli nilikuwaga hivi huko nyuma." Usiseme kwanza, ngoja kwanza aive kwanza, ngoja akisha maanisha ndio umwambie bana, ukweli na historia hii au na changamoto hii. Ndivyo anavyosema. Ukifunguka mapema umeumia, umeumia tena kabisa. Hata ni mtu alikuwa na mpango wa kukuoa au aolewe na wewe, Ah, hapana, hii hapana, anaondoka. Kwa sababu gani? Umemdhamini mgeni. Tunaelewana? Hizi ni akili za Biblia hizi. Matokeo ya mtu aliyepokea ushauri wa Mungu. Soma Methali 15:22. Haya si ya kwangu, ni Biblia ndivyo inavyosema, na mimi kazi yangu na kufundisha Biblia. Soma.
Pasipo mashauri makusudi hubatilika,
Pasipo mashauri, mahali ambako hakuna mashauri, makusudio yanabadilika, yanabatilika. Mahali ambako hakuna kushauriana, mambo huwa yanafanyaje? Yanabatilika. Hata kanisa la Huduma ya Kristo, kuna wakati pia watu lazima tushauriane humu ndani, lazima tushauriane, lazima tu tushauriane. Bwana asifiwe sana. Endelea.
Bali kwa wingi wa washauri huthibitika.
Bali kwa wingi wa nini? Soma vizuri.
Bali kwa wingi wa washauri
Bali kwa wingi wa washauri,
huthibitika.
huthibitika. Kwa hiyo Mungu anakuthibitisha pale ambako atainua nini? Atainua washauri. Bwana asifiwe sana. Malizia.
Mtu hulifurahia jibu la kinywa chake.
Sasa nenda kwenye Methali 19 mstari wa 20. Kwa hiyo cha kwanza kabisa ambacho tunakipata ni mtu anathibitika. Matokeo ya mtu ambaye amepokea ushauri, mambo yake yanathibitika, hayumbiumbi tena, hayumbiumbi. Tokeo la kwanza hilo, mtu anathibitika. La pili, soma Methali 19:20, soma.
Sikiliza mashauri upokee mafundisho,
Sikiliza mashauri upokee mafundisho. Kwa hiyo ushauri ukiupokea, kuna vitu unajifunza. Nikikushauri kwenye ndoa yako, kuna vitu wewe utajifunza kwamba mwanamke unatakiwa uishi na mwanaume kwa jinsi gani. Nikikushauri njia hiyo, utajifunza mambo. Mashauri ya ndoa utajifunza kitu. Kwenye uchumi, hebu uishi hivi, kuna vitu utajifunza kwamba kuna uchumi niishi hivi. Unanisikia vizuri eh? Maana matokeo ya mashauri, mtu anafanyaje? Anapata mafundisho, anajifunza kitu. Endelea.
Upate kuwa na hekima siku zako za mwisho.
Ya pili, upate kuwa na hekima. Watu wanaoshauriwa na kushaurika automatiki wanakuwa na hekima kabisa. Hakuna mtu mwenye hekima, hakuna mtu ambaye ana hekima asiyekuwa na mashauri. Chunguzeni watu wote duniani wenye hekima, wawe ni vijana, wawe ni wazee, wawe ni watumishi wa Mungu, mwenye hekima, cha kwanza kuna mashauri ambayo ameshauriwa aidha na Mungu au na watu wa Mungu. Mimi ndio maana sidharau mtu yote ambaye analetea ushauri.
Ambacho nafanya napima tu ushauri, je, upo kimaandiko? Hicho tu, hicho tu, hicho tu basi, hicho tu. Nikiona ni kweli huyu mtu ushauri wake ni mgumu, lakini kimaandiko uko sawa sawa, na uchukua na ubeba, nachukua kabisa. Ya tatu anasema hekima nini mwisho?
Upate kuwa na hekima siku zako za mwisho.
Uwe na hekima siku zako za nini za mwisho, ujue mambo yako ya mbele. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo haya ambayo hapa ninayashauri hapa, nayashauri hapa, yatakufundisha, yatakupa hekima na kuwa na mwisho ulio mwema na hautaanguka. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Namalizia ya mwisho, alafu nije kwenye ushauri, alafu niingie kwenye kuomba. Bwana asifiwe sana. Mungu huwa anainua watu ambao wanakushauri kwenye maisha. Hao watu ni wa aina gani? Kwenye kitabu hiki cha Mathayo, huyu mtu anaitwa Mwamba. Okay, hebu kwanza niongee kwanza vizuri, alafu niseme. Leo nimeona leo kuna watu wamefanya press kule YouTube. Nimeona kabisa kuna kijana mwenzangu kabisa, huyu ni mtoto wa nani? Mtoto wa Mbowe, anaitwa James Mbowe. Nimeona leo kabisa na yeye amefanya uamuzi wa kuhamia kule Chauma. Jamani, watu wanakosea, yaani watu wanakosea kabisa. Akasema huyu kijana mwenzangu huyu hakupata mshauri mwenye misingi mizuri ya kumshauri. Kuna wakati kabisa panaweza pakapita aina fulani ya upepo hivi, ukikosa watu wa kushauri sawasawa, unaweza ukapotea kabisa. Kwa nimeona kabisa amejivua wanachama wa Chadema, chama ambacho baba yake amekipigania kuanzia miaka nafikiri ni 2000, eh? Kitu kama cha 2000 na ngapi, sababu mimi nimeanza kufahamu habari za Chadema mwaka 2005, kipindi kile Mbowe amekuja na helikopta 2005. Kwa hiyo kuanzia miaka 2000, 2005 kuja hivi. Leo hii ukiangalia kile chama kuna jinsi fulani kama kina yumba hivi, na yumba. Kwa sababu gani? Watu hawapati misingi. Alafu chama ambacho kinapokea hawa watu, hawa watu ni wageni. Kile chama kinaitwa ni Chauma, si ndio? Kinawapa watu dhamana kubwa. Ni makosa, ni makosa. Hatutoi hazina kwa walio wageni hata siku moja. Ni makosa makubwa sana kuwapa wageni. Msikilize watu wa Chauma, watu wa CCM, watu wa Chadema, watu wa ACT. Nisikilize hapo, mimi nawashauri mtu yeyote, hata mimi ambaye kweli nimehamia nani nini ACT juzi hapa, si ndio? Ni kweli kabisa mimi ni mgeni, mnijue kwanza, si ndio? Ni kweli kabisa, mnijue kwanza. Nimeingia mwezi wa 4, si ndio? Mnijue kwanza kama huyu mtu yukoje kimisimamo. Msije mkampa mtu dhamana alafu baadaye malengo yake yasitimie akawageuka, alafu mkajikuta mmeumia wote. Ndio kitu ambacho kimetokea Chadema walipochukua lile kundi la timu Lowassa lile, wakachukua, baadaye wanashtuka mambo yameshaharibika, wakaanza kufanya maamuzi magumu, ikawa kosti mpaka leo hii tunapoongea hapa. Hata ile mheshimiwa huyu kuondolewa juzi ile kwa sababu ya lile vuguvugu la timu Lowassa ile. Lakini pia mimi nilishauri nikatoa nabii nikamwambia Mheshimiwa Mbowe toka mapema, kwa sababu kuna hali mbaya. Ule ushauri haukuchukuliwa. Mimi nawaambia hata hawa ambao wanapewa dhamana walio wageni, hebu mfikie mara mbili mbili. Lakini pia hata kwa ndugu yetu huyo nani huyo Mpina, si ndio? Na shauri tu, shauri tu, shauri tu. Yaani umeenda kwa spidi sana, yaani umeenda spidi mno, yaani kutoka, yaani kwa spidi yako ni kali sana kwenda kwenye kuchukua fomu ya urais. Spidi ni kali sana, umeenda kwa spidi kali mno, hukutakiwa yaani uingie ACT alafu uanzie pale juu. Spidi ni kali sana, mwisho wake utaumia pia, maana hata na wewe pia umeenda kwenye chama kigeni.
Hutakiwi kuweka dhamana ya hatima yako sehemu iliyo ngeni. Naongea hapa na washauri hawa, lakini pia hata sisi pia tujifunze. Huwezi ukaweka hatima yako mahali pageni. Pazoee kwanza, alafu ndio uweke hatima yako pale, na hata mgeni anayekupokea naye hivyo hivyo. Sasa ndugu yangu Mpina, nimeona kabisa ameingia ACT kwenye chama chetu hiki, lakini umeona kaenda kap pale juu pap mara moja, ni makosa. Bwana asifiwe sana. Sasa mnisikilize vizuri mama, nifungulie kitabu cha Mathayo 16:17 alafu niwaambie kitu hapa. Maisha ya mtu yana mtu, maisha ya watu yana watu. Tunawaweka watu kwa mtu. Narudia, tunawaweka watu, mimi nawaweka watu, nyinyi kwa mtu ambaye ni mwamba. Soma.
Yesu akajibu akawaambia, heri wewe Simon Bar-yona,
Yesu akajibu, Heri wewe Simoni Bar-yona,
kwa kuwa mwili wa damu havikukufunulia,
kwa kuwa mwili na damu havijakufunulia,
bali Baba yangu aliye mbinguni.
bali Baba yangu aliye mbinguni.
Nami nakwambia,
Nami ninakwambia, sikiliza,
wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu
wewe ndio Petro, na juu ya mwamba huu
nitalijenga kanisa langu,
nitalijenga kanisa langu. Malizia,
wala milango ya kuzimu
haitaliweza. Ndio,
Nami nitakupa wewe funguo za ufalme wa mbinguni.
nami nitakupa funguo za ufalme wa mbinguni. Nisikilize, tafsiri ya mwamba kibibilia ni mtu. Anasema hivi kwamba huyu ni Yesu anasema, wewe ndio Petro, na juu ya mwamba huu utafanyaje? Jenga kanisa. Watu wanajengwa kwa kupitia mtu. Nyinyi mnajengwa kwa kupitia mtu. Nyinyi mnasaidiwa na mtu. Tanzania imeshukwa na mtu mmoja, sio wawili, sio watatu, sio wanne, ni mtu huyu mmoja tu. Afrika ina mtu huyu mmoja, dunia ina mtu huyu mmoja tu, kanisa lina mtu huyu mmoja tu ambaye nani? Ni Yesu. Sawa sawa. Hata pia huduma ya Kristo hapa, alioshika huduma ya Kristo hapa ni mtu mmoja tu ndio ameshika hapa, mmoja tu, sio watatu, sio wanne, ni mmoja ameshika. Abaki huyu mmoja, siku akiondoka, anatakiwa pia aachie mtu mwingine hapo, ili watu washike kwake. Mnanisikia vizuri?
Amen.
Huyu ni Yesu anasema kwamba mafanikio ya mtu yana mtu. Mtu haanguki kwa sababu ana nani? Ana mtu. Narudia tena vizuri, anasema hivi kwamba wewe ndio Petro, wewe Petro ni mwamba, wewe Petro ni jiwe, na watu wangu nawajenga kwako wewe Petro. Alafu kuzimu hawa watu wangu hawatawaweza. Kwa sababu gani? Wewe Petro ndio uko nao. Nikuulize, kwa nini maisha yako yanayumbayumba? Angalia mtu ambaye kwake umejishikiza, utaona tu. Mwamba ulio, asante sana. Mwamba ulifanyaje? Jishikiza. Upo kwenye mwamba gani? Ukiwa kwenye mwamba huu imara, hutingishiki. Akatoa na mfano kwenye hii Mathayo 7:24. Hebu soma kidogo tu chap chap.
Mathayo.
Anasema anayesikia maneno yangu na kuyafanyia kazi atafananishwa na mtu mwenye akili aliyejenga nyumba yake katika mwamba. Ndio anasema hivyo huu mstari. Mwamba sio mwamba mwamba hivi, a a. Maisha ya huyu mtu ameweka kwa mtu ambaye ni imara. Bwana asifiwe sana. Unanisikia vizuri au unaongea mwenyewe? Yaani wanadamu wanaanguka kwa sababu gani? Watu wanawategemea sio miamba, ni michanga kabisa. Ndio maana wengine mnalala usiku mnaota kuna mti ni ng'ombe anakufukuza, alafu kuna mti uko hapo, kuna mti ule mti unaupanda unavunjika, au kuna ukuta unapanda ukuta unabomoka. Si mnataka hivyo nini? Si ndio mnataka hivyo?
Au nashindwa kupanda.
Au mti uko hapo unaupanda huwezi, au kabisa upanda mpaka juu, lakini ghafla ule mti unapinda huo unapinda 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 mpaka adui huyu hapa anakushika.
Mungu anakwambia sikiliza, watu ambao kwao umekaa sio miamba, hawa watu sio Petro. Lazima pia uwe na mchungaji ambaye ni mwamba, hatingishiki, hatingishiki. Akipigwa huku, anasema, "Ah, mimi nimo tu, amepigwa nimo tu." Yaani uwe na pasta wa jinsi hiyo, sio pasta tu wamemtisha kidogo hapo, kamwacha Mungu, kaacha kila kitu, kakimbia kanisa, alafu na mchungaji wako huyo sasa, mchungaji wa mshahara. Wakristo wa leo wana mapasta wa mishahara alafu hawajui wanachangishwa michango, lakini wakiwa na shida zao wachungaji mitini wakwambia au nisongee lakini ndivyo mnavyoambiwa, mtazikwa tu, mnatishiwa kifo kwamba ukifa hatukuziki, naambiwa hivyo. Bwana asifiwe sana. Sasa huyu mtu mwamba ana sifa gani? Anasema heri, heri wewe Petro. Ukisikia heri, maanake ni bless, yani amebarikiwa huyu. Maana ya heri ni baraka. Ukisikia heri mtu yule, maanake amebarikiwa mtu. Kwa hiyo cha kwanza kabisa, mtu ambaye wewe unapaswa ujishike naye awe amebarikiwa, sio amelaaniwa. Mimi labda mimi okay, sio labda mimi nampokea mgeni labda kule ACT. Cha kwanza huyo mtu awe amebarikiwa, awe ni mwamba ambaye katika huyo mtu tukiwapa wanachama wetu kwa huyu mtu, hawa watu hata nini hawatatingishika. Yaani huyu mtu ametokea wapi? Bwana asifiwe sana. Mnisikilize vizuri. Yaani mtu mwamba, cha kwanza awe nini? Amebarikiwa. Sawa sawa. Watu uliokuwa nao wewe ambao unawategemea, je, Mungu amewabariki? Nakuuliza tu ndio uone unafeli wapi, yaani ndio ujue unafeli wapi. Yesu kaona ana wanafunzi ngapi? 12, si ndio? Kwa nini amteue Petro asimchukue Mathayo tajiri, mtu wa TRA kwa lugha ya leo, mtu ambaye alikuwa amchukue ushuru? Kwa nini amemwacha yeye? Kwa nini akumchukua Bartolomayo? Sasa nafikiri ni Petro. Kwa nini? Petro alikuwa ana baraka za Mungu. Mungu Petro, alikuwa amebariki Petro, alikuwa na imani iliyo kuu. Akamwambia, "Petro, wewe ndio utakuwa kiongozi wa kanisa, utakuwa mwamba." Wewe umejishikiza wapi? Unamfuata mtu akushauri biashara za kwake zote zimefeli huko, alafu eti ndo anakushauri wewe. Hivi ni akili kweli hiyo? Ah, tuongee tu, ni akili kweli hiyo? Sio. Anishauri biashara zake zote zimefeli, zote zimefeli, hamna hata moja ambayo imesimama, zote zimefeli. Alifungua duka hapa likafeli, alifungua sijui decoration hapa imefeli, alifungua kampuni hapa ya chakula imefeli, kafungua sijui yadi ya magari imefeli, alafu wewe unamfuata kisa tu umesikia ana hela hela, mambo yake yote imefeli, hajabarikiwa huyu mtu. Shauriwa na mtu mwenye nini, mwenye baraka aliyebarikiwa, anazijua njia huyu. Ya mwisho anasema, malizia pale, umepewa funguo za nini? 19 Mathayo 16:19, malizia. Hapa ndo tunashughulikia unyonge na maskini. Endelea soma 19, malizia pale mstari wa mwisho ile yake.
Anasema
Changamka, changamka.
litakuwa limefungwa mbinguni, na lolote utakalolifungua duniani litakuwa
E, Mathayo 16,
16 ngapi? 16, 16, 16, ndio yenyewe nasoma.
eh, ndio yenyewe, soma 18.
18 anasema, nami nakuambia wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu haitalishinda.
Ehe, wewe ndio Petro. Ehe, ndio. Mhm, ndio.
Nami nitakupa wewe funguo za ufalme wa
Nami nitakupa wewe funguo za ufalme wa mbinguni. Ishia hapo. Shauriwa na watu wenye funguo za ufalme. Watu tunawaweka kwa watu wenye funguo za ufalme. Ufalme ni utawala. Utawala maana yake nini? Ni mfumo wa kumiliki na nini na uchaji, umiliki na uchaji au utumishi. Mtu ambaye atakupa funguo, funguo maana yake ni kufunguliwa.
Atakufungua akili. Mtu mwenye vitu ambavyo vitakufungua maisha, ujue ushike nini, umiliki nini, uishije. Watu wenye funguo. Mtu ambaye ana sintofahamu anakushauri nini? Mtu ambaye ana sintofahamu anakwambia, mtu mwenye funguo amebarikiwa, lakini pia na nini? Ana funguo, ana key, ana funguo. Hawa ndio miamba. Mwamba, ukienda kusikia mwamba huyu hapa, huyu mwamba ni mwenye baraka na mwenye nini? Mwenye funguo. Huyu ndio mwamba huyo, sio mchanga. Mtu hata baraka hana baraka yoyote duniani, hana, anakula kwa jasho duniani, anasota msoto. Haleluya! Mimi nawaambia watu usile kwa jasho, hizo ni laana. Nikufundishe kula. Haleluya. Tusimwage mchele sababu hapa tuko duniani. Mimi nawaambia watu wanaosali kanisa la Huduma ya Kristo wakitaka maisha magumu, mmeamua wenyewe. Maana pasta wenu mimi sili kwa jasho hata mara moja, hata na nazijua njia nyingi za baraka, nyingi nazijua, yaani na funguo nyingi sana nazo nyingi sana. Mama yangu anajua vizuri anajua vizuri, hamna kula kwa jasho, hakuna. Nachagua kama nyau, kama paka. Anasema iweni na hekima kama hua. Yule mwingine simsemi, maana yule ni kuzimu. Iweni na akili kama nani? Kama hua, kama njiwa. Njiwa anaangalia tu, hapa tunaishije hapa, silimi. Bwana asifiwe sana, Bwana asifiwe sana. Hebu nitoe mfano mmoja wa kilimo, kwa sababu ni nimesema kilimo hapa. Mfano mmoja wa kilimo, kabla hujaanza kulima, fikiria nitalimaje kwa urahisi. Baraka ndo huwaga inaanziaga hapo. Narudia, kwa mkulima, kabla hujaanza kulima, cha kwanza usifikirie pesa, fikiria hivi, nitalimaje kwa urahisi bila kuteseka. Hapo hapo tu, kabla hujaanza biashara unafikiria nitaanzaje biashara kwa urahisi. Kwa mfano kilimo cha urahisi, cha kwanza nikilima kwa jembe la mkono ni nguvu nyingi, nitachoka na umri wangu utafanyaje? Utapungua. Aha, kuna matrekta. Okay, sawa, nitalima kwa trekta. Trekta ni gharama, pesa. Okay, sawa, sianzi mwaka huu, nitaanza mwakani. Acha nichukue muda nitafute nini, pesa. Umeona eh? Tayari laana imeondoka hapo. Lakini kuna yule ambaye sasa anakomaa, mwaka huu lazima nianze, lazima nilime, hana hela, nitaanza tu, kachukua jembe, anaenda anapiga. Mwaka unaisha kweli, amelima, amefanikiwa, kachoka, jua limemuunguza, ana maskini kansa, makansa ya ngozi anayo. Lakini kumbe angekaa tu ajipange kwanza, atafute fedha, akaanze kulima. Na nisikia vizuri eh? Mtu wa baraka huyo anafikiria nifanye mambo kwa bila jasho, ana funguo kwamba je, ni urahisi sasa, naanzia wapi? Nitaanzia hapa, nitaanzia pale, nitaanzia pale. Mimi nakumbuka wakati naanza utumishi, kuna watu kabisa nikutana nao waliniingiza jangwani, kaanza kuteseka. Bwana asifiwe sana. Lakini baadaye Bwana akaniambia ni kweli umeenda, lakini umeenda mwenyewe. Hivi unajua Mungu akiwa juu yako hauteseki, huwezi teseka. Yaani Mungu akiwa upande wako huteseki, huteseki. Mfano mzuri ni wa Adam na Hawa, si ndio? Walikuwa na Mungu pale, Hawa kwa jasho. Walipoanza ujuaji wenyewe, Hawa wakaenda huko wakala kwa jasho. Nataka leo uwe mwamba. Sasa niwashauri tu ndugu zangu wa vyama, tafuteni miamba, tafuteni miamba. Mwamba ni nani? Ni mtu aliyebarikiwa, mtu mwenye funguo, mtu mwenye funguo. Chama hakieleweki, kinayumba, kinaanguka. Ah, ah, hamna mwamba. Mwamba akiamka hapo, chama hakianguki, hakianguki.
Amen.
Ah, unajua sasa hivi chama chetu watu hawakitaki. Ah, ah, hamjapata mwamba, hamjapata mwamba. Mwamba akija huyu Ala, waliokichukia wanakipenda. Nakwambia kabisa. Kuna chama kimoja hapa nisikiongee jina, hichi sikitaji, maana kina mambo mengi. Sasa hivi hakina mwamba, kinayumba kweli yani, kinayumba, kina kila skendo, kina kila takataka zipo. Kwa sababu gani? Wamekataa ushauri, alafu miamba wameificha. Sasa chama kinayumba, kinayumba, miamba yote wamepiga chini, lazima kikolapsi, lazima kianguke, lazima yani. Mimi naongea tu vizuri hapa kwa kucheka, lakini lazima kiende chini. Jamani, utawala wa wanadamu hatuwaangalii watu, tunaangalia nini? Imani za watu. Watu wasipokuamini kwamba tu kuna siku wanasubiria nafasi, wakiipata tu wamekutera, yaani wamekuchapa. Jamani, nisikie vizuri. Ndio maana ulinzi wa kwanza wa mwanadamu ni watu, sio mafensi unajiwekea sijui mawaya ya umeme. Huo sio ulinzi. Ulinzi wa kwanza wa mtu ni watu waliokuwa nao. Watu ndio walinzi, watu ndio walinzi, ndio walinzi wanaokuzunguka. Hawa watu wanaanzia wapi? Wakikuamini mwamba, wakikuamini. Kwa hiyo watakaa upande wako. Vyama havianguki watu wakiamini vyama. Vinaaminije vyama? Kuna mtu, wana mtu wao. Kuna pasta mmoja alikuwa anashauri watu wake vibaya, anaambia unajua kanisa hili akija pasta mwingine uwe mchungaji anakuwa ana watu amewabeba, wengine wako si mgongoni, wengine wako kifuani. Kwa hiyo chomoa hao watu, chomoa hao watu, chomoa hao watu. Kumbe ile ndio kuua kanisa vile. Kumbe atakuwa hivi, amekuja pasta mwingine, muungamanishe na yule ambaye alikuwa hapo, waelewane, ili hawa watu waamini katika misingi. Oh, naongea vitu vikubwa hapa, naongea vitu vikubwa, vitu vya theology, vitu vikubwa. Hebu siongee sana. Mimi naiamini Tanzania kwa sababu ya mtu huyu mmoja tu, mmoja tu. Yule mtu akiguswa tu, imani imepotea. Mimi naiamini labda ACT, si ndio? Kwa sababu ya mtu huyu mmoja tu pale. Yule mtu akiguswa tu pale hivi, mimi na wenzangu wote, basi basi. Jamani, mnaendelea vizuri eh? Kuna mtu mwenye watu wenye baraka zako. Ndio maana sio kila mtu wa kushughulikia, sio kila mtu wa kushughulikia. Wakati mwingine inabidi ukae kimya. Unajua, huyu mtu nikigusa hapa, ana watu ambao wana nini, wana baraka zangu, kwa nisiguse hapa au niguse kwa akili, sababu ana watu ni baraka zangu. Tunaangalia hii miamba hii, tunaelewana, tunaelewana.
Amen. Amen.
Tatizo letu sisi hatuangalii mbele kuna nini. Haleluya, Bwana asifiwe sana. Ukitaka kujua kwamba watu hawaamini nini? Hawaamini vitu au si sera au si mipango. Watu wanaamini mtu, watu wanaamini mtu, mtu. Unajua hapo kuna sera ya mipango, hawaamini kwa vitu, wanaamini mtu. Huyu mtu ndio atupeleke, ni mtu. Hata mimi niliingia kanisa fulani, siongee jina hapa, kwa sababu ya mtu. Nilianza maombi kanisa fulani 2009 hivi, sio kanisa, mahali fulani hapa maeneo ya Kibo pale. Kuna bwana mmoja alikuwa anaomba, yule bwana alikuwa anampenda kweli. Safina hapo, tusumbuane akili. Safina hapo. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Unajua bwana, sisi wengine ni watu wa nuruni. Hii kuficha picha nini hapo? Kwa hiyo nikawa nahudhuria kweli pale. Kwa sababu gani? Kuna bwana mmoja alikuwa ananibariki kweli yani. Eh, Mwabukusi. Eh, anaitwa Christian Mwabukusi. Kipindi hicho elfu mbili na ngapi na kumi 11 hapo, tisa kumi na moja hapo. Yule baba anafundisha kuomba kwa ishara. Chukua maji yaombee hivi, fanya hivi, chukua, anafundisha vizuri tena kimaandiko. Yaani niko razi yule baba akae aongee tu, nimsikilize tu, yani hivyo tu, nichukue maarifa.
Wakamsini nini, wakamnini, wakamtoa. Haya sasa, akaja mtu Wathesalonike, Wathesalonike, jamani, msamehe. Akaja mtu ambaye sasa hata kusoma Biblia kwa sababu ya umri mwingi sana, tufungue Wathesalonike wa pili, analala, lakini kaondoa mwamba, kaondoa mwamba ambao sisi pale tunafunguliwa, si ndio? Tunabarikiwa, tunaanza yule baba kumpenda, badala wao sasa ndio yule mtu wamshike vizuri, si ndio? Eh, sasa eti wanamuondoa kwamba unajua huyu atashika watu hapa, badala sasa huyu mtu ndio kabisa mshike vizuri, wamhudumie vizuri, huduma ikue, wakamuondoa. Akasema hapa sikanyagi tena, maana Mwabukusi ndio alikuwa ananibariki. Mpaka hapo unasomea Wathesalonike, Wathesalonike, Timotheo, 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 Timotheo yenyewe haisomi vizuri. Nikaishia na si mimi peke yangu, tuliishia wengi sana. Wakaja wengine, watumishi wengine, wakawaondoa tena, wakaishia na watu hivyo hivyo. Hata juzi Paskali ameondoka pale, si ndio? Katoka na watu vile vile. Hawajui kwamba watu hawaamini majengo, watu hawaamini huduma, wanaamini mtu. Sasa watu akili hizi hawana. Haleluya! Watu wanaamini mtu, sababu imani hii ndani ya mtu, na mtu ndio anayewaokoa watu kwa mkono wa Mungu. Simesikia juzi ameondoka nani ya Pascal, si ndio? Kaangalia watu pale wanashuka tu, wanateremka. Mtu ambaye ndo alikuwa jembe pale, alikuwa mwamba, akipiga maombi pale panatingishika, wakamtoa. Ah, wazee vipi hawa? Vipi? Wana shida gani hawa? Sasa hivi njoo, sasa hivi angalia. Kuna mwingine naye nilisikia ametoka sasa hivi yuko sijui Njiro huko. Alikuwa kuwa huko na yeye. Yuko Njiro ana huduma kubwa, kanisa kubwa kweli. Alikuwa huko huko huko. Wameenda huko. Haleluya. Kwa nini? Watu wanakaa kwa nini? Kwa mtu. Kuna mtu akija kwako haji mwenyewe, anakuja na watu. Hao watu ndio wenye baraka zako. Mwingine haji na watu, anakuja na idea, mawazo ya kuinua. Ukimwondoa huyo mtu, eti nichukue mawazo yake nifanye yeye aondoke, haikui, kwa sababu yeye ndo anajua njia kwamba hapa njia ni hii hapa, anajua njia. Ndio maana mfalme wa Misri Farao alijua "Haya mawazo ni ya Yusufu. Kwa hiyo Yusufu, njoo kuwa waziri, tupeleke wewe." Sasa wewe unamwondoa Yusufu, alafu eti uchukue mawazo ya nini? Haiendi, sababu huyu anajua njia. Nisikia vizuri. Kuna kanisa moja pale Himo niliwaanzishia jambo fulani hivi la kiuchumi, alafu wakachukua lile jambo, alafu mimi wakanitoa mpaka kesho kutwa, lile jambo halijaenda mpaka kesho kutwa, liko hapo Himo la KKT, ilikuwa ni jumuiya fulani hivi, iko pale Himo mpaka kesho kutwa wameshindwa, wameshindwa. Niwaambia kuna ishu za bima, sababu najua njia za kufungua bima kwa jamii ya watu wadogo. Yaani Mungu alinipa ile akili, sio kwa mfumo huu, mfumo wa kibibilia najua, maana Mungu alinifunulia mimi kufanya ile jambo bima, lakini pia vingi vingi sana wakaona "Ah, huyu mtu najua ana huduma, kwa hiyo watu hapo watampenda, alafu watahamia kwa hiyo tumzuie, lakini haya mawazo tuyachukue." Wakachukua mawazo, mimi wakaniondoa, mpaka leo wako pale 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 pale. Tunamchukua Yusufu na nini na mawazo yake. Lugha ya Kiswahili, ukipenda ua panda na boga. Unampenda kijana, mama yake umpendi, wakati mama yake ndo amemzaa na akamkuza. Hivi akili gani hiyo? Au unampenda binti lakini wazazi wake huwapendi, wakati hao wazazi ndo wamemkuza huyo binti mpaka wewe ukamuona ukampenda. Ndio maana wanaume wenye akili au wanawake wenye akili anapoolewa au kuoa, cha kwanza anaenda kushika wapi? Kule ukweni, anashika kule. Yule nikishika huku nimemshika huyu.
Nikikamata hawa wazazi wake huku, nimemshika yeye. Mabinti wa leo, vijana wa leo, akili hawana, wanashika huyu mtu hivi. Kumbe huyu mtu naye ameshikwa huko, anavutwa, anaenda anavutwa, anavutwa, anavutwa. Si ndio hivyo? Watu akili hawana, watu akili hawana. Mimi nimeoa kule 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 Masaini kule, nimeshika kule kule. Mama mkwe hata anipigie simu saa ngapi, hata mwanangu hata kama sina pesa nitakopa, nitakopa, nitapeleka, yaani hata yaani nitapeleka, yaani nikiambiwa hata kuna shida, nitapeleka haraka. Najua nikikamata huku huyu aende popote, na wakizingua naungana na wazazi wake, alafu namshambulia. Haleluya! Eh, kwa naongea na jidala, najua tulia basi, niko huku, nimeshika hapa, nimeshika hapa, nimeshika yani huku kote nimekamata vizuri. Wengine sio misaada, nimewapa heshima na heshimu kwa heshima iliyo kuu. Unamheshimu shemeji kwa heshima iliyo kuu. Unafikiri siku nikipata shemeji, unajua unafikiri atanisikiliza, alafu atakuwa upande wangu. Miamba malango, tunashika malango haya. Labda tusimame tuombe. Haleluya! Bwana atupe miamba, Bwana atupe miamba. Haleluya, haleluya! Atupe baraka pamoja na funguo za ufalme. Sema, ee Bwana Yesu, naomba unifanye niwe mwamba kwenye familia yangu, niwe mwamba kwenye kanisa, niwe mwamba kwenye jamii yangu. Ee Bwana Yesu, niimarishe kwa baraka zako, nipe funguo za ufalme wa mbinguni, niweze kufungua yaliyo mema kwenye maisha yangu kwa jina la Yesu. Anza kuomba sasa, anza kuomba. Bwana akuimarishe, Bwana akuimarishe, Bwana akuimarishe, akuimarishe, akuimarishe. Mashakantorianda rabasika yamantorianda rabasika, katika jina la Yesu Kristo Bwana wa Mungu uliye hai. Bwana niimarishe, Bwana niimarishe, Bwana niimarishe, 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 niimarishe kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Baba Mtakatifu, Mungu wa majeshi, Bwana mfalme wa amani, nipe funguo za ufalme wa mbinguni, ili ewe Bwana, jamii iliyoko mbele yangu niweze kuifungulia mema, niwafungulie yaliyo mema, niwafungulie baraka zako, niwafungulie mafanikio katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai, kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Bwana onekana sasa, onekana mfalme wa amani, tuimarishe e Bwana, imarisha watu wako, imarisha watu wako, kanisa lako e Bwana, liimarishe, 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 tuimarishe, tuimarishe, tuimarishe watu kwenye video, tuimarishe, tuimarishe kwenye audio, tuimarishe, tuimarishe kwenye YouTube, tuimarishe katika jina la Yesu Kristo. Sema nakataa udhaifu kwa jina la Yesu, nakataa madhaifu kwa jina la Yesu. Kila aina ya ugonjwa unaonidhoofisha ninaukataa kwa jina la Yesu. Kila kudhoofika katika uchumi, katika afya, ninakataa kwa jina la Yesu. Hiyo roho ya udhoofishaji kuanzia sasa ninakuamuru, sema toweka, sema toweka kwa jina la Yesu. Anza kuomba, anza kuomba, anza kuomba, fukuza, fukuza. Hakuna kudhoofika, hakuna kudhoofika wala kudhoofishwa katika uchumi, katika afya. Kataa, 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 kataa katika jina la Yesu Kristo, katika damu ya Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Roho ya udhoofishwaji, roho ya kudhoofisha maisha, kudhoofisha kanisa, kudhoofisha watu wa Mungu, kwa jina la Yesu Kristo, sema wewe mdhoofishaji, ninakupiga kwa jina la Yesu. Sema wewe mdhoofishaji, sema kuanzia sasa, kuanzia sasa ninakuangamiza Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, sema potea kwa damu ya Yesu. Wewe mdhoofishaji, sema na kuangusha, ukaanguke kuzimu kwa jina la Yesu. Sema wewe mdhoofishaji, na kufungulia mlango wa kuzimu, uingie kuzimu sasa kwa jina la Yesu. Muingize kuzimu, aingie kuzimu, aingie kuzimu, aingie, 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 aingie kuzimu. Huyo mdhoofishaji aingie kuzimu, aende, aende, aende. Anza kuomba, anza kuomba, anza kuomba, anza kuomba. Masha kantorianda rabasika, masha kantorianda rabasika. Kila mdhoofishaji, kila mdhoofishaji na mtupa kuzimu, na mtupa kuzimu, na mtupa kuzimu kwa jina la Yesu Kristo. Mdhoofishaji katika uchumi, katika familia, katika ndoa, anayedhoofisha watoto wangu na mtupa kuzimu kwa jina la Yesu Kristo, akatoweke, akatoweke, akatoweke. Anayedhoofisha uchumi wangu na mtupa kuzimu kwa jina la Yesu. Anayedhoofisha kanisa na mtupa kuzimu leo kwa jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Funga macho yako. Baba, katika jina la Yesu Kristo, nakushukuru kwa ajili ya watu wako wa hapa Arusha, watu wako kwenye audio na watu kwenye video. Bwana, ukatuinue sawasawa na mapenzi yako, kile ambacho Bwana Yesu umeniongoza kusema na watu wako, nami nimesema nao siku ya leo, watu wa kwenye audio, watu wa hapa Arusha na kule mtandaoni, na watu wa nchi ya Tanzania. Bwana, nimesema nayo kwa jinsi ambavyo Bwana umenijalia kusema nao. Bwana ukawabariki, Bwana ukawainue, Bwana ukawafungue kwa damu ya Yesu Kristo. Haleluya, amen, amen. Naomba tukae. Leo ni siku ya Jumatano, siku ya 35, zimebaki siku 10. Tutaendelea hapa na kuomba zaidi. Leo tu ni kuna mambo ambayo Bwana amenifunulia kuyasema, na kweli ingekuwa ni mzigo kama nisingeyasema, hasa hasa ya watu wa siasa huko. Kwa kweli ingekuwa ni mzigo mkubwa sana kama nisingesema, maana watu wanapotea na Mungu amekupa kusema. Kwa hiyo ni muhimu kusema. Bwana asifiwe sana. Kwa kesho tutaendelea na maombi haya ya siku ya 45, bado siku 10. Bwana atutie nguvu. Haleluya. Funga macho yako. Bwana, asante kwa ajili ya baada ya siku ya leo. Asante Bwana Yesu. Bwana utubariki. Bwana utupe funguo za ufalme wa mbinguni ili tukuinue wewe katika jina la Yesu Kristo. Na wabariki watu kwenye audio, na wabariki wote, watu wa kwenye video, watu wa YouTube na hapa Arusha, na wabariki kwa mamlaka zako za mbinguni katika jina la Yesu Kristo. Usiku wa leo Bwana Yesu, tufunulie yale ambayo tuyajui. Malaika akumbushaye atukumbushe usiku, atukumbushe asubuhi na mchana yale ambayo Bwana wasema nasi kwa njia ya ndoto. Tukumbuke vyote kwa jina la Yesu Kristo. Naomba na kushukuru. Haleluya, amen. Basi Bwana akubariki sana kule kwenye video, kule kwenye mtandao YouTube. Bwana abariki sana, muwe na siku njema. Namba yetu kabisa imepita hapo chini ya sadaka, achilia hapo sadaka yako, zaka yako, na Bwana atakubariki sana. Watu kwenye audio, Bwana abariki sana.